Aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Anna Komu amefariki dunia saa 3 usiku wa jana Jumanne Aprili 9 jijini Dar es Salaam, Mwananchi imeripoti. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Bara Amani Golugwa amethibitishia Mwananchi leo Jumatano Aprili 29, 2026 juu ya kifo cha mwanachama wake aliyewahi kuwa mbunge wa viti maalum na mgombea mwenza wa urais mwaka 2005. Maulida alikuwa ni mmoja ya waliofungua kesi dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chadema wakidai chama hicho kimekuwa kikiitenga Zanzibar katika kuendesha shughuli zake ikiwemo suala la rasilimali fedha. Kesi hiyo inaendelea Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Anna Komu aliyeteuliwa na Chadema kuwa mgombea mwenza wa urais baada ya Jumbe Rajab Jumbe kufariki dunia zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu wa Oktoba 26, 2005. Imezungumza hivyo Mwananchi. Imepita kwenye kurasa rasmi za Chadema, bado hawajaripoti taarifa. Ngoja tuendelee kusubiri wao kiupande wao kama chama watatoa statement gani kuhusiana na mwanachama wao huyu. Lakini pia utakumbuka leo Chadema endelea na kikao cha kamati kuu ambapo wajumbe wa kamati kuu leo wanaendelea na kikao hicho akiwemo John Heche, makamu mwenyekiti wa chama hicho, John John Mnyika, lakini pia Amani Golugwa na akina Godbless Lema na wengine. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo Anna Komu amefariki dunia, na huyu ndiye ambaye mmoja kati ya watu ambao walifungulia kesi, umeelewa vizuri, bodi ya wadhamini wa Chadema kesi ya madai wakidai chama hicho kimekuwa kikitenga Zanzibar katika kuendesha shughuli zake hasa ikiwemo masuala ya rasilimali fedha. Tuambie hapo kwenye comment. Rest in peace. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.